Kwa majina naitwa Adam Leo. Karibu sana ewe mwanafamilia mpya katika chaneli yetu ya Adam Leo Studios. Lakini kabla hujaendelea, hakikisha unafanya kitu kimoja cha muhimu sana. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza neno hilo la subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata ujumbe kila tunapoweka filamu mpya na uweze kutazama na kuburudika pia. Unaweza kunifollow katika mtandao wangu wa kijamii wa Instagram kwa jina la Adam Leo TZ pamoja na Facebook kwa jina la Adam Leo. Njoo kule tuweze kupiga story kwa pamoja. Endelea kuenjoy.
Nyadi bwana, mimi nimechoka bwana. Yaani tulikishuka stendi kubwa kule, tulikitembea kwa miguu kufuata mabasi, mabasi yote hatujui yameelekea wapi bwana. Tulikikutana na vigari vidogodogo tu.
Alafu wewe mtu nzima lakini akili hauna wewe. Nilikikwambia tuondoke tutafute sehemu wala tupumzike, ulikianza kunitia aibu mbele za watu.
Yaani kama we hutaki nikusumbue Nyadi bwana, we bwana, na nitaka huyo mwenyeji wetu alikitutoa Mtwara kutuleta Dar es Salaam bwana, mimi nalia bwana Nyadi bwana.
Huyo mwenyewe juliki nitaka wewe huyo. Kwenye Facebook amenibloku. Sijui unanielewa hapo. Kwenye kawaida bwana huyu hapatikani, labda tuendelee kunitafuta. Sasa ukilialia lopo wewe mtu nzima wewe ulikifanya ukilialia ukinitia aibu mbele za watu. Alafu wewe sijui upoje wewe mtu nzima lakini akili zako.
Yaani mimi sitaki kupumzika na nitaka huyo mwenyeji alikitutoa Mtwara kutuleta Dar es Salaam. Yuko wapi mwenyeji bwana?
Sasa nikupashe habari mwenyeji uliki nitaka huyo Facebook amenibloku ninaona maluwe luwe. Sisi tumeelewana lakini na kwenye namba ya kawaida hapatikani, labda tuendelee kunitafuta ni jamaa huyu. Kwanza hapa njaa inaniuma. Alafu
Yaani wewe una njaa Nyadi bwana.
mimi nilikwambia tutafute pahala tukae tule. Jamani nyinyi.
Na kilikini uma mimi Dar es Salaam watu sio wakarimu kabisa. Yaani wakija Mtwara kila kitu tunawapa bure. Yaani kale kachungwa wanakauza 200 kweli Nyadi, machungwa 200 yani. Wakija Korosi wanachukua bure bwana. Wakitaka maembe wanachukua bure bwana Mtwara bwana. Wakija Dar es Salaam wanauza. Na nikirudi nyumbani naenda kumwambia Nzema kwa sukwasu. Yaani wasichukue bure vitu wanunue.
Yaani mtoto huyu. Yaani mtoto wa misoso amilanda baba yake. Yaani wewe ukifanana na baba yako sura ngani ngani mpaka unatisha eh? Kwanza nyi wenyewe wachoyo wewe na nzema kwa sukwasu yako huyo ulikitaka kunishitakia. Nyi wenyewe kalosho mkimpa mtu mnamhesabia. Twende ukatafute sehemu sisi tupate chakula. Hebu twende.
Nibebe bwana Nyadi bwana, nibebe bwana.
We! Akosi niletee wazimu wewe. Twende huko. Mimi mwenyewe nilikitaka kubebwa vile. Twende huko acha ubishi. Jamaa mbishi mbishi huyu. We, wadada wadawa michusha hawa. Kila ulikimuona ana nywele za nzungu alafu alikijifanya zake. Ukansifia dada, mwana dada umependeza. Anafanya kupalaganya miguu yani kusema kama likitaka kuanguka kwa aibu.
Ah.
Mji huu bwana wewe bwana. Alafu kila mtu mweupe, yani kama wewe mweusi mimi tu Dar es Salaam hii bwana wewe bwana.
Umechusha na uminyata umekuwa kama nyani wengwe, kila mmoja aliki kuogopa jijini hapa.
Maneno haya unayatupa. Alafu mbona ukiongea kama unacheza umemisivanga wewe bwana wewe bwana.
Mwali we makwejo kufanyana ni lwaza hayo hatari. Alafu wala vichaka hakuna kili tulipi kwenda. Ng'anda kila ulipi kwenda ng'anda kila ulipi makwejo bwana wewe kufanyana ni lwaza.
Weka makwejo hapa yani Dar es Salaam. Kila sehemu choo nachukua na makwejo bwana, wewe unacheza namna hiyo bwana. Weka makwejo hapa bwana wewe.
Ndio kusema mubarabara humu bwana wewe watu watanilola.
Walikisema Dar es Salaam kuna vichaka, Dar es Salaam kuna miti. Walikisema choo kila sehemu choo. Yaani Mtwara maji yao ungekunywa bwana wewe bwana. Lakini haya kunywa.
Sema bwana, bwana wa Facebook ameyatilinganya mambo alikifanya mimi nataka
Sasa weka makwejo hapo bwana wewe. Weka makwejo hapa changanya.
Kuna watu lakini bwana wewe basi niangalizie watu wasinione.
Weka weka weka.
Nilikitaka na kubwa na ikawa
Weka.
wewe uniangalizie lakini
We dada. Vipi? Mbona unataka kukojoa hadharani?
Anijo kusema makwejo bwana mimi ni bana nilikitaka niache hapa hapa.
Kwa hiyo ukibanwa na mkojo ndo unakojoa barabarani hadharani hivyo?
Walikisema Dar es Salaam kila sehemu ni choo.
Kwanza nyie mmetokea wapi?
Tulikitokea Mtwara, kijiji kimoja kilikiitwa Kilima Hewa.
Mtwara ndo mmeambiwa mkija huku mkojoe hadharani?
Sisi kwetu tulipizoea nini unajua? Kwetu kule sisi kijijini. Ulikitoka hapa mpaka mbele huko kote mchaka, umo vichaka vya kutosha, misitu, kwa hiyo unaweka tu popote wale kubwa ndogo.
Huko ni kijiji. Nyumba zote hizi umeshindwa kuomba choo?
Sawa dada wewe hapa mwenyeji au mgeni kama sisi?
Mimi mwenyeji.
Basi naomba unifanyie jambo moja tu bwana, unisitiri mkojo mimi ni bana mimi huu.
Nenda nyumba yoyote kaombe kukojoa, hauwezi ukanyimwa, ila sio kukojoa hadharani hivi hapa barabarani watu wanapita. Umeelewa?
Bwana wewe tete bwana dada wala msaada hana.
Fanya hivyo utaniambukiza sasa. Shikamo.
Marahaba.
Shikamoo bwana wewe.
Marahaba.
Tulikiambiwa maeneo hapa kuna choo, anataka kuweka makwejo huyo.
Kipo. Nenda hivi, huu mlango wa kwanza usiingie, huu wa bafu.
Kiko wapi?
Choo cha pili ndo naingia.
Wakutumbulanga.
Eh?
Wakutumbulanga.
Ah, sio unaniongelesha kilugha, mimi sio kabila lako.
Hii kawaida kwetu wote tunaongea hivi bwana.
Sasa huko si mjini, lazima uongee Kiswahili. Wewe ni kabila gani?
Mimi hapa naitwa Lukundu Makosukwasu.
Lukundu ndo jina lako?
Naitwa Lukundu Makosukwasu.
Ah, sasa nimetoka mbali. Umekuja lini?
Yaani tumefika leo, yani koti tuliki.
Wewe Lukundu wewe.
Nyadi.
Ah, wewe hatari bwana wewe unaweza ukaa hapa mjini huko watu wakikuangalia tu. Wewe. Hatari bwana wewe. Mjamaa wewe asante Mungu bwana wewe akubariki. Kupe mazao kede kede nikimaanisha watoto hao. Una moyo wa peke yako bwana umenisaidia. Ali bwana.
Ah, dada, we, hela bado sasa.
Ba? Tukilipia mikojo hiyo isaidie au? Ama. Mjini huko.
Kwa hiyo nyinyi mlijua ni choo cha bure, si ndio?
Kutumbulanga kulambila. Yaani makwejo ya kwake na pesa pia ya kwake. Makwejo aweke kule, pesa akupe wewe bwana. Tumbo tumbo bwana, ulofa huo bwana.
Hebu acha masaa nipe hiyo hela bwana.
Lakini ngoja bwana wewe. Eh? Yaani mimi nimikojoa tu mkojo wewe ulikidai hela. Ningiwekaje kubwa huko kwa ndo ningekunya sasa. Eh?
Na ungeweka haja kubwa ingekuwa 500, naomba 200 hiyo.
Yaani mpaka mkojo tunalipia mjini huku. Wewe umisoswa kweli, afu wewe pungu wewe.
Wewe nisikilize wewe, kichoo sio cha mama yenu juu. Mimi nimekaa muda wote hapa nasubiria hela hiyo 200 hiyo.
Sasa
Usiniletee dharau kwenye kazi.
Twende bwana.
lakini we
Ngoja bwana, kutumbulanga bwana, ngoja bwana.
Wewe.
yaani bwana wewe mpaka mtume na rasuli mjini miharibika.
Yaani choo kitu cha kawaida tu mtu akijisaidia bure, wewe ulikitaka isendi.
Wewe utakuwa hujitambui, bora ya huyu.
Alafu na wewe ulikitoa hela.
Ngoja bwana.
Ulikilipia mkojo.
Ulikisema shilingi ngapi?
200 nipe 200.
Tulikibaki na 200 tu sisi sasa bwana wewe bwana. Chenji tupe 100 na wewe baki na 100.
Hebu leta hela bwana, usinicheleweshe, ujue mimi na kazi zangu wewe.
Yaani Mtwara wewe ungekuwa nizishirikishi wewe.
Malizana tatizo nini?
Yaani wewe askari jamii Mtwara.
Sawa, nendeni. Wajinga nini nyinyi?
Mungu huyu achana naye, alikitaka hela mpaka za mikojo, bado ulikitaka hela mpaka za mavi wewe.
Sawa, nenda.
Misoso bwana, ndevu mpaka kukunja chapa.
Yaone kwa manguo kama manani ya mashine.
Haikuhusu wewe, mbuti kama mboka choka huo.
Yaani utoke uliko kutoka uje ukojoe bure uondoke.
Shoga yangu, asante, nilikuwa shibe.
Asante shoga yangu. Sasa siku hizi mbona uniletee tena wateja?
Nilisafiri shoga yangu, ila sasa hivi nimerudi, mambo bam bam kila siku hapa. Si unajua nilivyo mvivu kupika.
Nile nakujua. Niletee sasa hivi wateja hamna.
Shoga yangu nitakuletea, nitawaita mashoga zangu fulani pambe hata.
Kwa kunikimbia huko.
Mimi tena na wewe watakuja tusiwaze.
Haya, hata ukiwa nyumbani nipigie simu tunakuletea.
Sawa shoga yangu.
Unaona watu wenyewe sasa hivi sina.
Wateja watamiminika.
Haya. Karibuni. Karibuni, karibuni ndani.
Shikamo.
Marahaba jambo.
Shikamo.
Marahaba, karibuni ndani.
Asante.
Karibuni, kuna vitu huku ndani.
Tulikitaka chakula. Mimi hapa nkuchi nataka ming'oko ya buku 3 uweke chachandu ya kutosha.
Mimi hapa nilikitaka ugali wa matamba na samaki mchanga. Alafu usisahau cha ndo bwana wewe ndimu wewe nja nja nja. Yaani chachuke.
Hivi nyewe mna akili sawa? Mko sawa? Agizeni kitu kinachoeleweka. Sasa mnanitajia vitu ambavyo mimi sivijui.
Kwani sisi tulikitaka chakula, wewe mama muuza sasa ndio useme chakula gani ulikikawa nacho.
Ubwabwa, maharage, nyama, mboga za majani, dagaa, ugali.
Alikisema ubwabwa kwetu huko chakula cha ndege hicho Mtwara hicho. Nipe ubwabwa mimi na chachandu.
Nje kusema alafu uwe kwa ubwabwa wa mbone, maana nina njaa hapa mpaka najihisi kutetemeka. Wewe ulikikawa unaweka sahani hizo. Shindilia shindilia tushibe tulikitoka mbali.
Njoo muingie ndani.
Ndani joto huko Dar es Salaam joto bwana. Leta hapa msosi huo.
Alafu mama samahani, mimi niliki kuomba unimwe kiti huko, unipe kiti nikiweke hapo kwenu joto huko. Yaani huko joto la mbone kabisa hewa. Asante mwana mama wewe. Mwana mama fanya haraka wenzako tulikitetemeka miguu. Mimi ndio kusema nina njaa tayari.
Wekana chachandu bwana wewe bwana.
Alafu lidunga likwawa hilo. Mwana mama fanya haraka wenzako tulikitetemeka miguu.
Wewe kijiko, vijiko vyangu vimechukuliwa sana na wateja huko, kwa baki kidogo.
Mimi niliomba maji ninawe maana hivi nikilala kijiko nitakuwa sishibi.
Nilikitaka maji. Nini wewe?
Nilikitaka nyama kwangu kulikuwa kuna nyama huku.
Yaani wewe unapenda nyama?
Kama mchuzi kama mikalawila huo.
Nilikitaka kujua maharage bei gani na chakula bei gani. Basi bwana.
Ulikitaka nyama?
Kula wewe upate nyama.
Ningekutania kwanza wewe. Limu ili futufutu kama umekandikwa manani huko.
Na na njaa. Wanawake Dar es Salaam wanajua kupika.
Ametapoa saa.
Baba tamu.
Kupika likipika mama nyade ntwala mbwabwa utapata tapata. Mara kupika wala sema ninakula nina njaa.
Ubwabwa ntamu bwana wewe bwana.
Kunoga una njaa.
Nilikitaka na makoko.
Mama pilipili.
Makoko 1000,
Ufanye mchezo wa pilipili huo.
makoko 1000, pilipili 500.
Kila kitu wanauza. Nilikuwa nakutania.
Afu wewe ni lafi, wewe mtu nzima lakini ulikifanya ulafi. Afu ulafi mtu nzima umpendezi.
Ulikifikiri mwili huu.
Umelipiza.
Ulikifikiri mwili huu. Unajengwa na matofali eh?
Nakula sana wewe. Ndio maana yuko kwenye manyama. Alafu ukiwa na njaa ubwabwa wa daa unanoga.
Acha ulafi. Huo ulofa sasa, unaleta ulofa sasa.
Punguza kubanga wewe nene. Na mimi nilikutafuta mwili ndani turudi Mtwara kanishangae. Mchuzi kama mmetia mikono mchuzi huu.
Ubwabwa ntamu. Ubwabwa ntamu bwana wewe bwana. Mama anapika, wakutumbulanga. Wakutumbulanga anapika. Ubwabwa ntamu bwana. We, wakutumbulanga? Kwani hakuna makoko? Yaani ningepata paka makoko wanauza.
Makoko 1000.
Kwani 2000 hayatutoshi?
Hela. Uliza isendi kwanza.
Ni mwingi simu.
Weka. Basi bwana.
Walikisema namba zinotilicha bukwali.
Notili chabu hapatikani.
Ba! Kwaje kuwaje mambo haya?
Buka tena bwana wewe bwana.
Msela hapatikani bwana wewe ametuacha kwenye mataa.
Mkuchia hawezi kufanya hivyo bwana wewe. Leta nibuke mimi.
Ume na rasuli we.
Notili chabo hapatikani.
Hatu likifanyaje?
Toloke hapa.
Nye. Mbona mnaondoka sasa hela zangu mnipe? Sasa taratibu gani? Nipeni hela yangu. Nipeni hela yangu dada, sina msichana wa kazi, niko mimi mwenyewe nahangaika huku.
Mwana mama wewe samahani, mimi nilikitaka nieleze ukweli kabisa kutoka moyoni. Sisi Dar es Salaam hapa wageni. Tulikikaja mimi nilikimpata bwana Facebook amenipenda akasema mtoto nzuri rangi ya ntume mtoto nchomoko wewe basi uje Dar es Salaam huku. Mimi nilikamwambia sawa mambo haina shida, si ndio wewe?
Ndio.
Afu lukundu ulikijifanya mpole wewe shauri yako. Umeona? Mimi nikamwambia wala hakuna shida nikakubali mimi umeona bwana wewe. Sasa tulivikaja tukafika bus stand akatuelekeza kwa ingia chochoro hivi chwa bingo kuna mama wanauza nini?
Chakula.
Ewa, alikisema wanauza chakula. Tukasema sawa. Tukampigia akasema mlikifika agizeni chakula cha mboni kuleni shibe. Sisi tulivyofika tukakuomba chakula bwana wewe tupe. Tumekula tumeshiba tulikimpigia simu bwana hapatikani.
Anaitwa nani huyo bwana?
Aliki tu nani ule nyanche tu kwani
Jina lake la Facebook la kizungu jina lile.
Hivi wewe dada, ushasikia kuna mwanamke sasa hivi anatongozwa kwenye Facebook, anatongozwa mwanamke?
Mwana mama aliki niambia ananipenda nina rangi ya ntume nchomoko mimi si ndio alikisema hivyo?
Lakini mimi sihusiki hapa.
Alikisema huyu nkuchikaitwa ninsindikize mjini.
Acheni kuwa wajinga. Hakuna mwanamke sasa hivi anatongozwa Facebook. Ushanielewa eh? Alafu unakuja mjini umjui jina. Haya anapokutuma kuja kula hapa hoteli yake hii.
Liliandikwa kizungu jina alito nani kwani?
Alikituma paka nauli
Bernard, mama sikiliza basi kwanza.
Huyo Bernard mnamjua nyie? Achia.
aliki
Dada nitakutandika hapa ni mjini wewe.
Basi baki.
Leta.
Sisi tulika na kuvaa nini huku?
Yaani wewe na hivi ulivyokuwa kimbaumbau ndo nitakufinya sasa hivi. Vua viatu hivyo.
Tena mpaka viatu.
Vua viatu.
vua vya kwako tu.
Wewe dada, hebu vua viatu vyako, vua.
Lakini mwana mama wewe kuona huruma sisi kama watoto wako tu.
Ndio ujue na mimi ni Facebook. Kama wewe bwana akikuta kwenye Facebook.
Basi mtandio afunge hata nywele huyu wewe mwana mama.
Hamna koma wewe.
Tunaenda wapi sasa?
Mimi ndio niliwaleta.
Fanya fanyaje sasa?
Umeniponza wewe sasa.
Katafuteni hela mje, hamna msije. Kwa hiyo kwanza napiga simu polisi niwaoneshe adhabu yenu. So, wazi hao.
Sasa mbona unalia? Nyadi. Kinachokuliza wewe nini kama sio uchulo huo? Nyadi bwana.
Alafu mbona uliki pena makelele wewe? Eh? Mbona uliki pena makelele wewe mtu nzima lakini akili hauna? Tulipika hapa tumekaa sehemu sio salama hii tukipitiwa je hapa? Wewe ulikifikiri eh? Au ulikifikiri mimi napenda? Mimi katika maisha yangu wala siku moja nitume na rasuli sikuwaza mimi kuja kulala pa mageti ya watu hapa. Alafu sijui mimi adui yangu nani. Afu ulikikawa na minyama nyama kama hivyo. Watu wakiandamana wana watu walikipita ndio julikana.
Tena shukuru nilikikupa kampani ng'ombe wewe. Yaani kama ungekuja mwenyewe mjini ungeshakufa wewe kwa mawazo bwana Nyadi bwana.
Wewe bwana yule alikinikimbia kwa sababu ya wingi huu eh. Ulikivalema kama ulikienda kusiku wapi kwali kwa wapi kwali kwa msiba. Nani alikikubali watu wamefunga vilema vya misiba? Wanaume anakubali kwa staili hiyo hata kama ni
Kwanza bwana umemuona Nyadi. Bwana kakubula kutoka tupo kwenye basi tuko Kibicho tunakuja na salama bwana. Yaani mimi usinichukulie kama sababu Nyadi bwana. Yaani bwana likitaka kukuchuna ngozi wewe. Nilikikuja mimi kama mlinzi kukuokoa bwana. Nataka nilale mimi nimechoka bwana Nyadi bwana. Nyoosha miguu bwana Nyadi bwana nilale bwana. Yaani hapa kulala kwa zamu. Nikung'ute na mbu hao. Shika kitambaa hicho.
alafu tulie nitakupiga ngonji la mbone hapa. Nini?
Kunguta mbu bwana Nyadi bwana, Dar es Salaam kuna mbu sana bwana. Mimi hapa naitwa Lukundu Makwasukwasu. Mtwara kunatokea kijiji kinaitwa Kilimahewa, jitambulishe bwana.
Ndiyo huyu hapa likiitwa Lukundu huyu. Mtoto nze Makwasukwasu. Mimi hapa nilikiitwa Nyadi, mtoto nze Samuweka. We, nze maarufu kule Mtwara. Ah, tayari Kilimahewa nzima wananijua. Maarufu baba yangu.
Kilikitukuta sisi sasa chanzo ni huyu Nyadi. Alikipata nsela Facebook. Nanume akatuma hela kwa Nyadi, akasema kampenda anataka kumuoa. Alikikuja Dar es Salaam, mimi ni nshamba sijawahi fika huku. Akanichukua Nyadi nikansindikiza mjini huku. Kilichotukuta sasa Nyadi sema
Lakini wewe si ulikitaka mwenyewe, ulikisema na wewe ulikikutaka dao kwa kuone. Alafu wewe una roho mbaya. Hela yule alikituma nyingi tulikienda kuminada kule kununua nunua visketi magauni kama haya. Mbona useme ulikisema hela na huyu? Bwana aliki kawa yani bwana huyu aliki kwa ananipa isendi za mbone. Yaani mpaka nilikawa ninasema bwana ndio huyu mimi nang'olwa kuniposa nimempata. Tuliki kaja huku mama ametukimbia.
Sisi tulikiomba msaada kama tulivyokuomba samahani vile utusamee sisi siku ile luku hatukufanya makusudi. Utusamee sisi watoto wako. Mimi nilikipiga magoti niko chini ya miguu.
Ah, usipige magoti.
Utusamee. Alafu sisi jana tulivyotoka hapa, huyu mwenzangu amezidi kunona huyu, watu wakaanza kunyemelea nyemelea masela wa daa.
Walume wa huku walafi, yani malofa. Walikitaka kunifanya tendo baya, yani walikitaka kunibaka usiku ule.
Na alafu sasa wewe unishukuru mimi, mimi ndo nilikugombelezea pale.
Lakini mnajua kama huku mjini ni kubaya sana. Na msije siku nyingine mkadanganyika kutongozwa Facebook, sijui Twitter, sijui nini, acheni. Mnajua wenyewe bado ni wasichana wadogo sana, yani wadogo sana. Haya mambo ya kutongozwa Facebook, sijui Instagram, sijui nini nini, acheni. Ni matapeli, yani unajua kuna matapeli?
Tumiona jamani tapeli. Wewe nao usije siku ukajiingiza kwenye 18 ujifunze kupitia mimi mwenzako.
Sio ajifunze kupitia wewe. Wewe ndio umeanza gamulo huko, ukaenda kumsomba na mwenzako, ndio mmekuja hadi huku hivi. Sasa mna bahati mmefika salama, mngechinjwa. Watu wanaiba figo siku hizi. Mtu anakuita na kuiba maini, watu wanaiba hadi moyo.
Tulikitaka sisi ni msaada tu, tupate kazi, tutafute isendi turudi Mtwara.
Mimi hapa nitawasaidia. Tena nitawasaidia kwa moyo huu. Hebu simama kwanza.
Alikitaka kunipima nguo huyu mama. Yaani mimi yoyote navaa.
Geuka nyuma.
Amichusha vumbi alikikalia hapa.
Kaa. Inuka na wewe.
Alikitaka kupima nguo na wewe.
Mimi hapo nishone sketi ya kumwaga. Yaani mimi nataka sketi tu ya kumwaga afu juu huku nitengenezee mazingira ba.
Kaa hapo chini. Hapa mjini mimi sina mamalishe tu. Na kazi nyingi. Hapa ni mjini. Uweze kujituma upate hela.
Asante Mungu we.
Ushanielewa eh? Ngoja mimi nifunge. Tutayazungumzia nyumbani. Hapa mjini wenzao wanang'oa hadi nyayo hizo wanaondoka nazo.
Mama ana roho nzuri huyu.
Alafu sasa hapo ndio tukatumia akili hapo. So tunaenda
Karibu sana rafiki yangu.
Ah, asante sana bwana. Habari za hapa?
Tunashukuru Mungu tu.
Kwema.
Hivyo hivyo jana kama leo.
Kubadilika kwako, nakumbuka mara mwisho kulikuwa kuna rangi ya blue hapa.
Maisha.
Tulipokuja kwenye msiba bibi yako wakati ule.
Leo nakumbuka mbali. Sasa bibi kafa tukaona ile rangi tulitoe.
Yeah, sema hii rangi nzuri sana sasa hivi.
Nikabadilika. Umeona?
Nia, tusipoteze muda sana. Mimi nimekuja bwana hapa nina changamoto moja. Unaelewa kabisa kwamba mtu pekee ambaye huwaga ananisaidia kwenye mambo yangu ya mtaani hapa ni wewe. Pale kwangu kuna mtu nilikuwa naishi naye. Na yule mtu amesafiri.
Okay.
Yes, ameenda kwao Lukozi, Tanga. Kwa kipindi hiki niko peke yangu.
Kada.
Nikasema nije hapa nikuombe kama unaweza kunitafutia binti ambaye anaweza kupiga kazi vizuri, uniletee pale anisaidie masuala ya kufuafua, kupika na usafi.
Kweli umezaliwa wakati wa nyota ya ajali. Ilikudondokea kwako nini? Yaani hapa ndani na wadada hao wawili.
Sasa mimi sihitaji wawili, mimi nilikuwa nahitaji mmoja tu, na pia nitakuwa namlipa kwa mwezi.
Acha hizo Adamu. Wadada wawili na wanapiga kazi bala. Waishi na wawili nao kila mmoja na riziki yake. Waishi nao. Wako sawa na wanajua kazi. Unajua wanajua kazi? Kwangu kuna vidudu vya vile chu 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 chu. Najua wanaenda kudaka panya tu. Wanakamata wanaenda wanachinja, wanakula.
Sio wezi?
Mimi nawacha hotelini kwangu hata siku tatu siku nne. Narudi nakuta hela zangu ziko sawa. Mimi mwenyewe nikikaa pale napata short, lakini wenyewe sijawahi kuona short juu yao.
Basi sawa, mimi kwa sababu nakuamini sana wewe. So kama wewe unawaamini, fresh niletee waje wanisaidie pale kwa sababu nachoka sana.
Ni kweli pole.
Yaani amke asubuhi nifagie, nipige pasi nguo, nikande sijui chapati za chai, yani nachoka. So hebu unawaleta lini sasa, leo ama kesho?
Naweza kuleta jioni ama kesho, lakini nitakwambia.
Basi mimi nikuache ndugu yangu.
Okay, karibu sana.
Tuwasiliana.
Karibu.
Asante.
Unishtue. Siku nyingi. Nyie mabibi nimewaita hapa. Yaani mmekuja wakati mzuri sana. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Adam. Mstaarabu huyo, anahitaji mdada wa kazi. Sasa
Hapo kwenye sasa nilikitaka mimi sasa.
Mimi hapo unipeleke mimi. Ama Huyu wala hana lolote. Hata kutaleka ugali wa matamba huyu hawezi.
Lakini anayesaula vyombo vizuri ni mimi bwana.
Yaani ulonywa lonywa huyu. Sasa wewe usaule vyombo vya kazi gani na wewe?
Aliki maswala ya kunitukana Nyadi sitaki.
Akili wewe hauna. Mimi ndo nilikienda kufanya kazi huko nilikihitajika mimi.
Yaani maswala ya kunitukana Nyadi. Alikisema kasoswa nani? Ulikisema kukunja bwana wewe bwana.
Wewe na afu ngoja nikwambie mimi wala sikuogopi wewe, huu mwili tu huu.
Yaani nitakuumiza ujue. Nyadi nitakupiga ujue.
Mimi wala sikuogopi, mwili tu huo.
Nyadi nitakupiga ujue. Yaani nilikisema nitakuua Nyadi.
Nitakukafua wewe. Nitakukanyola wako, nitakukanyola mimi wewe.
Nitakuua, nitarudi peke yangu nitwale Nyadi.
Urudi Mtwara wewe.
Nyadi.
Hebu nyie acheni ugomvi wewe.
Nyadi.
Hivi nyie mkoje? Hapa mnahitaji kusaidiwa. Kabla mjasaidiwa mnaanza kugombana hivi. Mtafika kwa huyo bwana mwanze kugombana hivi, atawavumilia nyie? Eh? Hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Yaani sasa mimi naambia nawapeleka wote huko.
Sema maneno.
Ila kuna kitu hiki kimoja ninachokitaka kwa yule bwana. Mmoja wapo kati ya wewe au huyu mumtege. Bwana ana hela sana.
Huyu hapo.
Yaani katika maneno hayo anaweza Nyadi.
Ba?
Yaani katika maneno hayo ulikisema wewe kazi hiyo mpe Nyadi.
Mama naomba unisikilize kwa makini.
Tulia basi.
Huyu hapa huyu.
Ah!
Huyu na nyama hizi anaweza kunitega bwana huyo.
Yaani nyama nilizikuwa nazo mimi na hizi alizikosa Nyadi, kutega mume anaweza yeye bwana.
Hebu nyamazeni. Sasa nyie wote nataka niwapeleke. Yule bwana, na huyo.
Na huyu.
Yule bwana hana mke. Ninachokitaka ni kitu hiki. Kati ya wewe au wewe mumtege. Atakaye mtege aweze kumshika hivi. Bwana ana hela yule. Ana hela yule bwana. Sasa tukishafanikiwa kumshika, kinachofuatia ni nini? Tunakula kiulaini, maisha yanaenda hivi kitoka.
Yaani mimi tayari nina mtoto Mtwara, lakini Nyadi hana mtoto wala hana mume. Na kilikileta mjini huyu sinsela. Kwa hiyo hapo likileta nsela huyu Nyadi umempa silopu kitonga bwana huyu bwana.
Avue shukrani hauna bibi. Bado useme asante sofa kwa viti vikubwa hivi wewe ulivikalia wapi?
Sasa wewe hapo ndio nataka umtege yule bwana.
Ba!
Umeona eh?
Kwa sababu una kirangi fulani hivi.
Mtume na rasuli we. Ba! Yaani mama na wewe kumbe wakati mwingine mawazo yako yaliki kawapungu eh.
Sasa si una kirangi rangi fulani, usiniambie mimi mkungu wewe.
Unaona eh? Alikitaka kuleta ulofa huyu. Yaani wewe ulikitaka kuleta ulofa Nyadi bwana wewe bwana.
Sasa mimi rangi na mwili huu masikini ya Mungu mifumba mitupu niliki.
Sikiliza sasa nikwambie, huku mjini hawaangalii umbo la mtu, wanaangalia ujanja wako, na wanawake wembamba kama hivi ndio mnapendwa mjini. Unang'ang'ania minyama ya nini hiyo? Sasa ukifunga kanga usiikaze, ilegeze. Ukishalegeza mwili unaenda tu.
Umeona eh?
Unaenda tu, bwana anakolea tu. Yaani visa visa mfanyie vitimbwili timbwili, ushanielewa?
Imeisha hiyo bwana, imeisha hiyo.
Ukishajiandaa tunaondoka. Maana ukiweza kanga unaenda unacheza cheza.
Yaani kusema mimi nina bahati kule bwana wa Facebook huko niliketa ukabidhi wa Adamu. We, ninaposwa mwaka huu haina shida hiyo. Yaani mimi mama haina shida.
Twendeni basi, acheni maneno mengi.
Haina shida.
Nia.
Naam bosi wangu.
Kwa hiyo hao ndio mabinti ambao umeniletea, sio?
Ndio hawa. Hebu changamka basi kujitambulisha. Si nishakueleza tangia kule.
Tajiri, yaani mimi huko nilikiitwa Lukundu, mtoto wa mzima kwasukwasu almaarufu mlima korosho maarufu huko mjini Newala huko ndani ndani kabisa.
Jitambulisha, nilikwambia nini tangia huko?
Ama. Mimi nilikitwa Nyadi mtoto wa Nzee Samueka. Mtoto yani huyo mzee maarufu sana pa kijiji hapo. Mtwara hiyo. Uongo eti mnani kweli.
Kweli kabisa.
Sawa. Kwa hiyo mnaishi wapi kwa sasa?
Wanaishi kwangu. Wako kwangu.
Sawa, je, wanaweza kufanya kazi lakini?
Yaani kazi wanaweza sana. Hasa huyu kwenye kupika ni hatari. Kupika, usafi wa ndani, yani kufua, anafua. Anafua sana.
Sasa mimi bwana wewe nikutoe shaka. Yaani cho kusema kwanza sisi tulikifanya kazi hatari. Huko sisi tulikitoka Mtwara huko. We, tulikilimisha vibarua. Yaani tukusema unapimiwa Mungu ya mbona unalima mpaka ndio itushindwe sisi huku wale kufanya fanya usafi. Ila pazuri hapa.
Na yani tena cha kuongeza kwa juu juu hapo bwana wewe bwana. Yaani sisi Mtwara huko tulikuwa tunalima korosho, yaani sisi kwa kubangua korosho hatujambo. Yaani kuja kukufulia wewe.
Ndio basi. Ndio hawa. Yaani wafanyakazi wazuri tu, yaani wazuri sana.
Sawa, sasa Nia, mimi hapo nitawapa nafasi kwa sababu yako.
Samahani, alafu nilikitaka kusahau jambo la mbona hilo. Yaani mimi sasa nilikimueleza vizuri.
Bwana wewe sisi kazi tunafanya. Unielewe? Tena sisi tulikifanya kazi kwa mbona ila sisi mshahara wetu kula tu hela wala usitupe hapo bwana wewe ndio kusema papona.
Unaona eh?
Ili upate nguvu lazima ule ushibe.
Sasa yani ndio hivyo, ni wafanyakazi wazuri sana. Yaani kama hivyo nilivyokuelezea kazi zote wanajua, zote.
Sawa, kama nilivyokuambia kwamba nitawaamini kwa sababu yako.
Sawa, hamna shida.
Mabinti, mimi nitawapateni kazi na mtakuwepo hapa kwa muda mfupi kwanza wa majaribio.
Asante bwana wewe.
Ubarikiwe bwana wewe bwana.
Yaani Mungu akubariki sana afu bwana na roho nzuri huyu.
Ah, kama sura yake tu bwana. Mimi hapa juu kukaa sitaki bwana, naumia.
Sawa, nitawapeni kazi kwa muda, niwaangalie kwanza tabia zenu na namna gani ambavyo mnaweza kuwa wachapakazi wazuri. So nafikiri chumba chenu ni hiko hapo, naweza kwenda kushoto.
Subirini kwanza. Kwanza. Si mkae basi msikilize hata mtu anavyoendelea kuongea. Mkoje lakini?
Na hapa mimi naishi peke yangu kwa sasa hivi. Kwa hiyo sehemu za kufanya usafi sio nyingi sana. Tunasikilizana vizuri?
Ndiyo.
Nimewaambia.
Yes, kufanya usafi sio sehemu nyingi sana, ni hapa sebuleni sana. Labda hapo kwenye eneo la jiko, vyumbani huko pamoja na chooni. Sitaki chochote kiwe kichafu. So cha kwangu mimi kula wala hiki ambacho kinatumiwa na watu wote. Lakini pia chakula. Sipendi kula vibaya, napenda kula vizuri. Tunaelewana vizuri?
Haina shida wewe ndio kusema mimi nitakupikia.
Hata kambale.
Sawa, mnaweza mkaenda chumbani kwenu. Kiingia hapo mkono wa kushoto, chumba cha kwanza kabisa ndio chumba chenu.
Asante bosi.
Yaani bwana umetukaribisha lakini mama huyu anabaka mama sio alike tuonea wivu lakini.
Kwaheri mama, tulikuwepo.
Tukionana lakini ndio kusema tunakupenda.
Yaani hao ni wachangamfu hivi hivi.
Wewe una uhakika wanachapa kazi kweli?
Yaani wachapakazi wazuri sana. Yaani wazuri, unajua wazuri. Mimi mwenyewe nimekupa tu kwa vile mimi na wewe tunaelewana sana. Lakini ingekuwa sivyo mwingine nisingempa, wananisaidia sana kazi pale. Yaani wazuri wanapika vizuri, yaani kazi zote wanafanya vizuri, sema tu ni wacheshi au badala ya TV utacheka kwa niaba yao kwa sababu ni wacheshi sana.
Okay, basi mimi nimekuelewa ndugu yangu, niseme tu asante kwa sababu kweli nilikuwa nikiwaza hapa saizi mwanamke wangu ameondoka. Usafi itakuwaje humu ndani na mazingira kama hayo, lakini kwa sababu wao wamesema wanaweza kufanya kazi, basi nashukuru sana.
Sawa, hamna shida.
Karibu sana.
Asante.
Asante sana. Karibu.
Asante.
Haya.
Hata juisi na wewe?
Unajua niko peke yangu, ukija tena saizi kwa sababu wapo wao.
Eh.
Yeah, utakuwa unapata chakula.
Haya.
Haya. Unasema tu Lukwindo. Lukwindo.
Sio hivyo bwana, wewe tajiri bwana. Naitwa Lukundu. Ah, yani kama huwezi kusema lote sema luku uko mbele malizia mwenyewe.
Mbona sasa hamjaweka hiyo mizigo yenu kwenye kabati?
Ah, hasa shangazi kaja pale hakuna.
Alafu sisi kule kwetu tulikiweka nguo kwenye shangazi kaja. Sasa tumingia tumetafuta tafuta hupo shangazi kaja wala hauna na wewe umekuwa kama lofa.
Wewe unaona eh?
Ah.
Tusikilizane, hapa ni mjini, mambo ya shangazi kaja ni huko huko kwenu Mtwara.
Ama.
Sawa, chukueni hizo nguo zenu, nendeni mkaziweke kwenye kabati. Na hakikisheni mnaoga vizuri, badilisheni nguo, vaeni nguo nzuri, mje tuzungumze kidogo.
Yaani mimi nguo nzuri ninazo bosi bwana.
Haina shida hiyo. Alafu bwana wewe nitaka kusahau usiite majina ya watu ukayaharibu hivyo ulike ita ovyo ovyo majina ya watu.
Itamkuta jambo huyu. Ah. Yaani nina makwejo. Naona uvivu kwenda chooni kukojoa.
Hapo kumbe wewe muda mwingine lofa eh. Uliki bana na makweju kwa nini usiende kuchoa huko ukaenda kujisaidia eh?
Hivi kwanza yule bwana wako Facebook vipi?
Hapo kumbe na wewe muda mwingine liki sema punguani sijakosea eh. Asa uliki muona bwana yule sisi aliki tutelekeza. Hivi mimi nijitape kabisa ni ndani kwa watu nina ngolo mbona na ngolo yule aliki tuwacha pale.
Lakini sinsela wako.
Sikiliza nikwambie we. Usianze kuniletea upungu hapa, kama una usingizi lala. Kwanza kabla ya kulala nisikilize kwa makini. Sisi tuliki kaja hapa tuliki kuja kwa kazi maalum. Sasa kazi tuliki fanyaje fanyaje?
Ah, sawa kazi tunafanya, Ujira tunakula, msala anatupa, tulisema situpe msala, lakini msala anatupa. Unataka nini tena bwana?
Umesoswa wewe, alafu sema yani kwanza hujasosekwa kidogo, umesosekwa pambone wala nafuu hauna. Sio kusema kula na mshahara wa isendi huo. Dada yule unakumbuka alikisema kitu gani? Sema dada ameumbika yule.
Ah. Sasa zile nyama hata kwenye sambusa zipo.
Umeona zalau zako. Mbona mimi sina nyama hizo nilikipita nikajitamba nazo.
Mimi ninazo sihizi.
Sawa, tuongee jambo la mbone bwana wewe, sikia nikwambie sasa. Bibi yule alikituleta hapa tufanye kazi ya msingi bwana, na mafuta huyu. Njoo kusema kama anaisendi basi anaisendi kochwa kochwa. Tumpuluse bwana huyu.
Wewe. Mimi hizo habari sitaki kabisa kusikia. Mimi nina mtoto Mtwara kule. Anataka kula kupitia mimi, anataka kuvaa kupitia mimi, anataka kulala vizuri kupitia mimi. Labda tu nikwambie, yule kaka anaonekana ana pisto. Atatubuka ya kichwa, hambwala, mimi sipo huko.
Mtume na rasuli we, alafu kumbe na wewe uko lezilezi kama mtoto wa mama, ndio maana baba yako alikiitwa Nzema Kwasukwasu, yameshindikanika. Yaani wewe bado ufanye kitu cha msingi, mtoto hayo mna maisha mazuri, sisi tuliki kaja mjini tuliki kuja kufanya nini? Eh? Na ngolo yule alike tufanya sisi tuje mjini, amefanya mambo ya ajabu. Tumepata msaada sisi bado tutengeneze mazingira tupate isendi ambayo tusaidie familia zetu, wewe unaanza kulukaluka. Bwana yule ana mafuta. Afu kusema hata mwenyewe nikimwangalia anashawishi, ndio kusema bwana naisendi naisendi, hata naita kabisa naisendi za mbone naisendi za mbone. Tufanye mazingira bwana tumpuluse. Sasa hapa mimi liki kawa nawaza wewe ndo mkubwa mkubwa una nyama hizo za sambusa hizo, wewe ndo uwe chambo.
Ama, yani mimi? Sahau bwana wewe bwana. Mimi kuishi nataka. Kuishi nataka. Kama umemaliza mimi nalala.
Alafu kumbe kuna ulova mwingine umasikini kujitakia mwenyewe. Kumbe wewe kuishi umasikini umasikini na kibanda chenu kule kijijini kule cha nini kwali kile cha udongo kile ulikiingia ukiinama hivi na mzee wako makwaso ulikiona la. Bora hata sisi kwetu kule tuna tofali. Tena kwetu, kwanza kwetu sisi kule tajiri. Nyumba ya tofali nyinyi nayo, tunayo sisi tu.
Hatuna.
Sasa ilibidi upambane ukantengeneze mzee wako yule nyumba ya tofali ya mbone. Sasa kama una wewe uko lezilezi, mimi nitafanya jambo. Hapo asija katusikia maana tunabwatuka. Sikiliza nikwambie bwana wewe. Wewe ndo mkubwa mkubwa, unapaswa wewe uwe chambo.
Mimi sitaki.
Wewe ndo maana kwenu masikini wewe. Kwenu nyinyi hamjaendelea kwa sababu ya uoga uoga wako huo. Ndio maana nina kijumba cha udongo kile wewe na nzema kwasu kwasu wote. Mkiingia mnafanya kuinama hivi. Bora hata sisi kidogo Mungu ametujalia tuna nyumba ya matofali. Tajiri nani pale kijijini? Sisi ndo matajiri. Maana utengeneze mazingira mambo yawe sawa, nitengeneze hata kijumba cha tofali kwenu pa. Na nyinyi muonekane mpango nzima mna umaarufu wa bure tu jina lisiloeleweka. Afu kumbe muda mwingine umisoso, tuongee jambo la mbone la msingi ili tumalize. Mimi nitakuwa chambo.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ila wewe uwe wapi?
Pembeni.
Haya, amka nenda na makweo yako, mimi nataka kulala.
Ah, siendi bwana, nikikojoa basi.
Afu na misoso huyu amesoso kwa vibaya. Jua mwenyewe. Simu nilikimuibia baba unaikumbuka?
Na usingizi umenijako, lakini nina mawazo wala hauji.
Yaani usiku ulale, mchana nako lazima ulale, ukiona hivyo usingizi huna wewe.
Sasa kazi tumemaliza mapema, nilikitaka kujipumzisha lakini usingizi wala hauji mchana huu.
Basi tulia tu, nyamaza.
Alafu wewe kwanza shukrani hauna rafiki yangu wewe, umesoswa. Mimi nilikikutoa polini kule. Mzee naye anafuata nini huyu?
Nzika ja mjini.
Na yeye anataka kuleta mambo yasioeleweka. Alafu na wewe rafiki yangu wala hauna shukrani wewe. Niliki kutoa Mtwara kule vijijini huko mapolini tuliki kaja mjini. Mambo yamekuwa supu sasa hivi tuliki lala nyumba nzuri lakini wala asante huna.
Yaani mimi hapa hata sinogi kabisa. Yaani naona napata tabu.
Ba, tabu gani uliki pata wakati mwisho wa mwezi uliki subiri sendi yako uwatumie wazazi wako nyumbani.
Yaani tatizo unaona Mtwara nikikaa kama hivi nyumba yetu ile naona nyota.
Umesoswa wewe, so bure. Yaani wewe kama ladu imekupiga pautosi. Imekula akili zote.
Kama wewe tu.
Nani? Wewe mimi nina akili zangu wewe. Alafu bwana wewe. Bosi uliki muona jionaje bosi?
Ah, bosi nzuri. Yaani ukisikia nanume nzuri, yule bosi nzuri bwana. Nzuri.
Yaani wewe umekengeuka akili mpaka mwili Mungu amekupa tipo tipo.
Ah,
Mimi usiku nilikwambia nini wewe? Ninafanya jambo langu leo la mbone.
ndio.
Nikajiingiza bibi mimi bwana wewe. Chukua kanga yangu bwana yule kupita mbele yake pale nikaona hapa hapa. Nimejikatisha katisha michejo wewe yote. Bwana yule wala nikatupa mpaka kanga na maungo yangu ameyaona.
Eh?
Wala kusizimuka sijui bwana makoso kwaso kama jina la baba yako la ovyo.
Yaani wewe akili zako ukisikia mbumbumbu wewe ndo mbumbumbu sasa. Yaani wewe na kimwili hiki ukaenda kuvua nguo ukabakia mang'ana. Ama kulambila wewe. Hasa yule bwana kaona fuvu. Yaani wewe ni fuvu. Ama si bora ningefanya mimi.
Hapo kumbe wewe akili hauna. Ndio maana wenzako wanavaa vipini vya maana wewe ulikivaa ndonya kwa pua.
Ah,
Alafu sura yako sasa umefanana na baba yako. Usijifanye wewe mzuri hapa, huna uzuri wowote. Yaani hata kama useme ukanitege bwana yule kwanza sura ya kwako wewe na ya bwana yule zinafanana kasoro ndevu. Sura ipo kanda ukanda mashavu kama umeandikwa kwa matope.
yule bwana nzuri kweli, lakini kwa shepu mimi ninayo. Yaani kama ningevua nguo alafu akiona kipini hiki, we unajua nilikipata vipi hiki?
Umepata viumbangua bangua korosho 200.
Bei yake 5,000.
Mtume na Rasuli we, umwapiga watu madongo unawadanganya dunia.
Ah,
We kipindi cha 200 hicho.
5,000.
Fanya kama akili umesosweka fanya jambo.
Hapana, mimi nitawe nataka nife mimi.
Umisoso. Sasa uliki ni nanga nanga ukinanga kitu gani?
Ah, tatizo sio nzuri kama mimi.
Boya kweli. Acha. Alafu wewe nitakufumua hapa hapa bosi wako atakuja. Nengene.
Na bwana leo kitandani utaona.
Mtume wewe asubuhi niliki kuimba kindumbwe ndumbwe alafu namuita bosi wako namwambia hakuna kitu hapa ameloanisha godoro.
Kulambila wewe, kulambila.
Wala maana una nilikucha jambo la maana ulikileta ukenge ukenge.
Lala bwana.
Lala umote baba yako makoso kwaso. Mizimu ya Mtwara, mizimu ya Tandahimba, mizimu ya Masasi, mizimu ya Lukundu, mizimu ya babani kwangu, mizimu ya mamani kwangu, mizimu yangu, mizimu ya bibi na ya babu. Lukundu. Lukundu.
Sema bwana wewe bwana.
Nilikitaka ligaga ni mamene.
Mimi ni mwiligaga ni mnene. Mimi jini wa ujinini kutoka mapongoni huko. Nilikita kuni mwiligaga ni mnene mimi mishako. Lakini kama ligaga alipo. Mimi niliki nitaka nlume ng'ando anikishi makishi haya mawili.
Amma.
Yaani mawili bila chenga wala takuwa sina shaka mimi. Mimi nakuwa sina shaka lakini.
Bosi, unisikie maneno haya. Mtoto anataka muogo, jini kapandisha huyu muogo mkavu atafune.
Mbona sielewi kuna nini?
Huyu ana majini alikitaka muogo mkavu atafune.
Muhogo mkavu?
Ndio.
Sasa muhogo mkavu tunatoa wapi hapa?
Hapo sasa. Kama hakuna muogo, unchukue uende naye ndani ukampige mabusu haya mawili. Ukimpiga mabusu huyu anakuwa sawa. Nani ume? Amma.
Ama bwana punguani huyu. Mimi nilikwambia huyu network hakuna, huyu azishiki network huyu, wewe uliking'ang'ania. Bwana nzuri bwana.
Mwanaume hamna kabisa mule bwana wewe bwana.
Tume na rasuli we. Yaani cho kusema bwana wewe kila unavyofanya, yaani mimi najikakamua, najipapatua lakini bwana huyu wala.
Mume hamuna kabisa mule bwana.
Alafu tu kama hawa nyumbani kule ndo wale waliki kawavigagula. Maana wana roho ngumu. Alafu yote tumetaka wewe. Pandisha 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 niliki pandisha milima. Haya sasa nimepandisha na wala kushawishika hajashawishika. Umebaki pua kama umieka ndonya kumbe kipini. Wala kunoga.
Naam.
Kuna kitu kimoja nataka nijue. Hivi hao watu ambao umeniletea, afya yao ya akili iko sawa sawa?
Wale wako sawa, sema ni wanapenda tu, yani vile wameingia mjini basi ndio akili zao zinakuwa ziko vile, lakini wako sawa kabisa.
Unajua kuna baadhi ya mambo ambayo wanayafanya kiukweli najiuliza sana na huwa sipati majibu. Ndio maana nikasema nikuite ili uniambie, kwa sababu isije katokea siku wakajidhuru wenyewe ama wakaja wakanidhuru mimi.
Wanafanyaje?
Basi tu yenu na tabia za ovyo ovyo za ajabu ajabu. Na kitu kingine kikubwa sasa hivi hata hizo kazi zenyewe ambazo wamekuja hapa kuzifanya hawafanyi. Ndani pachafu kama unavyoona, hawafagii michanga chungu nzima, kutwa ni makelele, mtu atakulala vizuri unashindwa kulala usiku. Sikiliza, mimi nimekuita hapa nikwambie jambo moja, zungumza nao, ongea nao, na kama unaona wameshindwa kuendelea kuishi hapa, basi unaweza kaondoka.
Cha kwanza naomba uwasamehe. Alafu cha pili mimi nitazungumza nao sana tu.
Yes, ongea nao bwana. Mimi kiukweli nachoka makelele kutwa nzima, yaani nyumba imekuwa kama wodi ya vichaa sasa. Sasa na kiukweli mimi kuishi na watu wa namna ile siwezi. Kwa hiyo please, zungumza nao na uambie kama kuna vitu vingine wamekuja kuvifanya tofauti na usafi katika hii nyumba, basi ni bora wakaondoka.
Nitaongea nao.
Sawa. Mimi natoka kidogo, kuna sehemu naelekea, kwa hiyo unaweza kuendelea kuzungumza nao.
Sawa, hamna shida.
Lukundu, Mnyadi, we Mnyadi, njoo kuongea na dada yako. Basi mimi natoka, tutawasiliana.
Haya.
Ngoja ni change hapa alafu.
Naomba unisamehe mimi pia.
Haina neno wala usina pressure kabisa.
Sawa.
Yeah.
Hivi hiki ndio nilichowatuma mje mkifanye hapa? Nakuuliza sasa wewe mkubwa wewe. Uliokosa haya. Hiki ndio nilichowatuma mje mfanye hapa?
Hicho cha kusema ukubwa nakosea bwana. Mkubwa wewe hapo.
Wewe.
Ngoja bwana.
Wewe.
Ngoja bwana.
Wewe. Tena mdomo nikwambie.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ah. Wewe uonevu sasa.
Mimi muonevu eh?
Yaani ulikifanya utosi kama unatoka alafu unarudi.
Ah, kipini cha gari hiki ulikitaka kupoteza sukulubu. Unaona sasa?
Ushawahi kupigwa wewe? Ushawahi kupigwa wewe?
Ngoja bwana. Ngoja bana.
Wewe, ngoja nikae niongee na wewe vizuri. Nilikutuma uje ufanye nini humu ndani?
Maana yake bora ya huyu kuliko wewe. Wewe ndio mwenye kufunga kabisa. Sijui una jini gani wewe. Una jini gani wewe?
Sina jini bwana.
Sasa huyu anaonekana kabisa ana jitihada, hata alivyojipodoa ana jitihada za kukamata hela za yule bwana. Lakini wewe unachelewa wapi?
Huyu mimi akinivunja moyo mwenyewe nikijipapatua papa tu kunitega bwana yule mpaka maungo yangu anayaona, kila akiniambia ba hauna kazi wewe umechosha. Ulikimuonesha mafuvu hayo wewe una nyama. Mimi kuniambia ninamuonesha mafuvu ananivunja moyo.
Unaona jinsi unavyomfanya mwenzako akose kufanikiwa?
Tatizo kanyata.
Kunyata huko huko kuna kuhusu? Kuna kuhusu au yule bwana ndo anatakiwa ajue kanyata au hajanyata? Wewe kina kuhusu wewe?
Alikivua nguo bwana hajadunda kidogo. Kanyata.
Haya, kwa nini ukuvua wewe?
Alafu subiri mama, umione ujeuri zake? Alafu huyo amilanda baba yake kiburi, nze makwaso kwaso mbishi hivi afu sura baba yake hivi hivi, yani sura imbi Mungu ni Mungu nu.
Hebu nyamaza kwanza na wewe. Nawapa nafasi ya mwisho. Mmeshanielewa?
Sawa.
Yaani mkishindwa kufaulu kipindi hiki na watoa kama wezi.
Hapana bwana mama bwana, hapana bwana.
Yaani kama wezi na mrudi kijijini kwenu na watupe vijiji vya mbali huko. Mliwe na mafisi na manyani huko.
Umeona? Umeona ukaidi wako? Yote ukiyataka wewe hapo.
Nataka ufanye kazi.
Mimi sina neno.
Umeshanielewa? Fanya kazi mpaka kesho nipate majibu mazuri ya yule bwana. Mimi naadhirika. Sijui napita wapi natokezea wapi, sina hata mia. Si utafute hela tugawane mimi na wewe.
Mimi na wewe tu.
Sasa unaona tunataka tugawane na nani?
Ama.
Wewe. Wewe Mwalikilanga wewe. Huyu ukiona kashindwa kupata huku, changamka wewe.
Sawa.
Sio unakazana mwenzako hata kivua nguo hata nini na nini hapo. Wewe je mwenye nyama zako umeshindaje kumkamata yule bwana?
Nakuahidi. Yaani hilo jambo limeisha. Akirudi leo mimi ni naye, ikishindikana tutambaka.
Wewe ona masiara atakubaka. Yaani nitakaporudi nitawafumua na kamulie ndimu hizi tatu. Na vipigo nitakavyowapa mtaomba haleluya. Ili nimeongea la mwisho. Wewe.
Leo majibu yanakuja.
Wewe.
Mimi sina neno mimi lakini.
Sasa kama una neno mchangamshe yule bwana. Mrudi mke lake alipo. Lina mnashindwaje nyinyi wanawake watu wazima?
Yaani wewe mama wewe, mimi muda mwingine mpaka nasema bwana yule labda apande minara yule.
Tutambaka.
Network hazishiki yule. Haki ya Mungu tena
Tutashirikiana tutambaka.
Mnataka kunichefua.
sio kama mimi napenda kurudi kijijini mimi jamani lakini.
Wewe. Nimeona sasa nitumie mbinu mbadala ya kukusaidia wewe ili uweze kumkamata yule bwana kwa haraka. Chukua hizi nyanya.
Sasa nyanya hizi za nini? Ndio mbinu mbadala.
Ongea taratibu, sitaki wewe ndugu yako ajue kama mimi nimekuja, kwa sababu yule ni mzembe. Yaani limezorota, limezorota mpaka mwisho. Umeshanielewa? Sasa wewe umeshindwa kumvuta wewe kama wewe, mvute kupitia hii simu mganga kanipa. Changanya na nyanya nyingine, pika, tengeneza roast diko diko lile la maana. Mwekee, akija tumtenge chakula ale. Anakuja yeye mwenyewe.
Umeenda kwa mganga?
Usiseme kwa nguvu.
Mtume Rasuli we. Azintoi roho nyanya hizi. Naogopa mimi kesi ya mauaji, mimi naogopa.
Azimtoi roho, nimekwambia fanya hivyo ili umkamate. Wewe mwenyewe si umeshindwa kumkamata. Kama ungekuwa umeweza kumkamata mimi ningeenda kwa mganga kufanya nini? Wewe ndio umenipa kazi mimi kwenda mpaka kwa mganga. Kwa hiyo wewe tumia hivyo kwa uangalifu. Hilo Zebedayo huko ndani usimwambie kabisa kama nimekuja hapa. Wala huyo mzee akija usiseme kabisa kama nimerusha mguu hapa. Pika sotojo vile ninavyofundishaga kupika vile, ushanielewa?
Kama nilivika wanapika kule kwako kule.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo nikapika sotojo nikaweka, tumemaliza mkataba.
Tumemaliza. Afu hela tunapata mimi na wewe, lile lisijue. Umeshanielewa? Unataka ufe maskini wewe? Changamka. Mimi naenda. Usiseme kama nimekuja hapa.
Mtume Rasuli we. Kwa bwana wewe naloga. We, mwenyewe pesa ninaitaka sasa. Atajuta.
Mungu nisaidie mimi. Yaani njoo kusema ninakuomba haswa. Ninakuja mbele zako mimi nina maombi yangu maalumu. Mwana mama amenipa nyanya hizi ametoka nazo kwa mganga. Ametia nia zake tumfanyie figisu bwana huyu atupe isendi. Lakini mimi bwana ameninogea bwana nikimwangalia uchebe tabasamu bwana wewe komwe lile basi we. Mimi njoo kusema hatari nimekufa nimeoza. Yaani njoo kusema mimi nimemfili kweli kweli. Mizimu wa babani, mizimu wa mamani kwangu. Mizimu yangu. Mungu ntume na rasuli nikiwaomba. Naomba mnifanyie wepesi bwana, niliki mpike madikodiko bwana akole. Akisikia sauti yangu tu amekengeuka. Akisikia kishindo amepagawa. Chakula nikimpa kila tunataka nigande kama luba. Yaani anipenda afanye kuniota. Akilala weweseka kabisa nyadi kwa sababu nyadi niache, nyadi nakupenda, nyadi mimi ndio wako. Bwana anipende tena nataka nisahau mkewe. Nakuomba Mungu wangu, mizimu babani, mizimu mamani. Bwana nataka nimiliki huyu. Mimi ndio niwe mazani jengo hapa. So kilele mama, nisaidie Amina. Bosi huyo.
Jambo.
Sijambo, habari.
Safi, mambo?
Poa, shikamoo.
Salama.
Alafu leo mimi bosi. Sema ndio umerudi mapema. Leo nilikitaka kupiga madikodiko, sijawahi kupika. Yaani ninachukua nyanya zile nazikaangiza zile roast la mbone. Utafaidi sana leo.
Kwa kumbe mpaka sasa bado hujapika.
Nilikuwa ninatafuta nsusi nimemkosa, sasa nikawa ninajisuka mwenyewe. Ndio ninamalizia lakini ninapika.
Hebu pika chakula bwana, na njaa inaniuma.
Nakukomesha leo wewe hujajua tu, ngoja uone. Mchezo akiufanya nani mchezo huu? Hasa umesambaratisha nyanya zangu, mimi nilikipika nini diko diko? Lukundu. We Lukundu wewe. Lukundu.
Nyadi. Nyadi. Di. Subiri bwana Nyadi kwanza bwana.
Wewe Lukundu.
Ah, Nyadi bwana. Utaniua bwana nini bwana?
Alafu acha upungu wewe. Nyanya mfuriji kula amechukua na?
Ah, Nyadi, hebu kaa kwanza.
Nyanya mfuriji ziko wapi mbwana amerudi alikitaka kutengeneza masotojo huyu. Nyanya umepeleka wa?
Lala kwanza hapa nikwambie.
Alafu mimi ninaongea mimi hapa nilikiongea jambo la msingi. Bosi amerudi alikitaka kupikiwa leo amerudi mapema, eh?
Unajua nini Nyadi? Mimi kitu cha ambacho nataka hapa katika maisha yetu, yani kila siku tuwe hivi bwana wewe. Yaani kwanza fumwe nywele nikusuke shoga yangu upendeze. Yaani gauni langu liwe lako, langu liwe lako milele. Yaani hapa nachotaka kusema Nyadi, mimi na wewe tuishi pamoja. Yaani tupike chungu kimoja, tupakue kwenye chungu kimoja.
Tayari hapa nimemkosa mtu hapa.
Yaani ushoga wetu uwe wa kudumu Nyadi, tusitengane milele.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tupinge kwanza, tupinge kwanza.
Subiri kwanza nisikilize. Nyanya umekula wewe?
Wewe nyanya umekula?
Nilikifika kule kukuwa na kitu cha kula, tumbo linanguruma bwana bwana. Ningekula nini mimi?
Ngondo. Ngondo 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 ntume na rasuli mimi. Lakini wewe mbona mlafi mlafi sana wewe, eh? Kwa hiyo nyanya wewe ndio umekula wewe? Umitafuna nyanya wewe?
Kwani mbona kila siku nikikosa chakula nakula mpaka kitunguu maji? Pinga bwana, urafiki wa kudumu milele.
Kwani mimi na wewe si rafiki tangu hapo au?
Pinga tena bwana.
Bwana mniache bwana mimi.
Yaani bila kupinga sikuelewi.
Alafu mimi nitakukamata mkofi wewe. Yaani wewe sijui ukoje wewe tabia.
Mimi sitaki bwana, nakupenda bwana Nyadi bwana.
Mimi sitaki sasa. Hebu wewe alafu hebu niache mimi.
Wewe mimi na wewe ni mandugu bwana Nyadi bwana. Lazima tuishi pamoja Nyadi bwana, tuishi pamoja bwana.
Bwana niache bwana, kwani hapo wewe ulikiishi na nani? Ulikiishi na nani hapa?
Mimi nataka kuishi na wewe bwana Nyadi bwana.
Uliki afu wewe ukiweza jambo ajabu wewe.
Yaani usiondoke huku. Kwa nini yaani mimi sitaki kukupiga Nyadi
Nitakubamata mimi wewe. Hebu achana na mimi bwana wewe.
Yeah.
bwana. Yaani bwana Nyadi
Bwana niache alafu.
Hey.
bwana.
Niache.
Hivi kwa mnapiga kelele kiasi hiko nyie?
Chumba chako hichi. Mbona unaingilia si kuhusu maneno haya?
Nini?
Umefuata nini humu? Mimi nataka Nyadi niishi naye milele. Wewe
Sasa wewe nitakaje takaje wewe uliki kawalofa wewe. Wewe ulikinitakaje takaje wewe?
mimi si ndugu yako lakini.
Hey, kelele za nini sasa? Unajua tangu umefika ndani kumekuwa kuna vurugu vurugu zisizokwisha. Hivi nyinyi ni watu wazima watoto? Sasa sikilizeni, msiniendelee kupiga makelele yenu, eh? Endeleeni.
Nyumba ni yako lakini Nyadi ni wangu.
Na umeona ulivyososweka wewe. Yule bosi wako lakini wewe kwa nini unaona kuaga hivi wewe?
Nini? Ya bosi wa nani? Mimi nakutaka wewe ndo bosi wangu. Mimi simuogopi.
Hebu ngoja kwanza. Alafu ujue bosi amechukia wewe.
Achukie paka mimi nakutaka wewe. Yaani yeye achukie, anifukuze naondoka na wewe kila sehemu.
Hebu niache alafu subiri nikwambie kitu kimoja.
Yaani mimi sikuachi Nyadi.
Wewe ushasosweka tayari lili kikupata limekupa.
Sikuachi Nyadi. Wewe unaenda wapi Nyadi bwana?
Achana na. Alafu huyu mwenzenu mimi huyu mwenzenu huyu mimi anani.
Njoo hapo bwana Nyadi, tukae bwana Nyadi tupige.
Nia,
No.
watu wako hawa hapo. Kama ulivyonikabidhi ndivyo ambavyo ninakurudishia. Sitoweza kuendelea kuishi nao tena katika hii nyumba.
Lakini bosi samahani. Lakini bosi mimi niliki kawa naomba msamaha. Unisamee kama kuuka huyu ndo wauke huyu.
Tena unyamaze.
Sikiliza bwana wewe bwana. Yaani huyu akibaki na mimi nabaki. Nyadi akienda na mimi naenda.
Unawasikia? Sasa binafsi sipo tayari kukaa na watu wenye kiburi na dharau kama hawa. Wachukue hizi takataka zako napeleka huko ulikozitoa. Mimi siwataki tena.
Naomba unisamehe Adamu.
Nimemaliza.
Chini ya miguu. Nakuomba.
Nia, sikiliza. Mimi na wewe tunaheshimiana sana. Na hakuna sababu yoyote ya kukufanya upige magoti kwa sababu ya hawa watu wasiokuwa na nidhamu wala wasiokuwa na shukrani. Sikiliza.
Unasemaje wewe?
Sitaki. Sitaki kabisa. Sitaki hawa watu nyumbani kwangu. Wachukue na ondoke nao. Period.
Nakuomba lakini Adamu.
Hapana.
Nenda bwana.
Wewe.
Nisiwakute Nia.
Hivi una matatizo gani wewe?
Wakutumbulanga nini bwana? Acha kunitisha bwana. Mimi naondoka na Nyadi. Yaani siogopi lolote mbele ya Nyadi. Yaani nikiwa na Nyadi mimi niko mahali salama kabisa.
Sasa ungetaka kuwa na nyadi, si mngekaa hapa kwa heshima? Si mngefuata ile yote humu ndani, si ungekaa na wewe nyadi wako? Aya, huko unakoenda utaenda kukaa naye wapi wewe?
We twende Nyadi kokote. Twende tukajitafute bwana.
He? Hauko sawa eh? Pumbavu. Twendeni.
Twende bwana Nyadi.
Ile siku niliwaambia naenda kuwatupa, leo ndio naenda kuwatupa.
Huyu.
Twende.
Twende Nyadi bwana, usiogope.
Hebu muache pete, pita huko. Leo muone kama mtapajua kwenu leo.
Yaani tulie kwanza Nyadi.
Alafu wewe nkalofi kule umia bananga huku liki kaja huku tena ukia bananga.
Nilikitaka nikupe msala wangu ukasuke nywele za kueleweka bwana.
Hebu niache bwana.
Nywele gani hizo ulikisuka?
Nywele gani zako zikikushinda zako utaziweza?
Nilikitaka nikupe kipini kinyadi bwana.
Alafu wewe yani kama ingekuwa amri yangu ningekufinyanga finyanga wewe.
Chukua kipini kinyadi bwana. Shika kipini kwanza Nyadi, nilivyokuwa nikikupenda wewe nikitaka nikupe kipini changu cha ulisi bwana.
Nitakubamata makofi mimi wewe. Yaani wewe hebu niache bwana.
Kwanza nywele sizipendi hizi.
Sijui kawakaje.
Nilikitaka usuke Kilimanjaro kama watoto wa kisasa bwana Nyadi bwana.
Yaani wewe huu mwili huu.
Sogea bwana, nilikitaka nikupunguzie nyama sasa Nyadi.
Niache mimi bwana wewe, usinishike shike tu angalia wewe una.
Wakutumbulanga Nyadi. Nini kilikituleta hapa?
Acha kujiongelesha. Nimewaweka kule mmeshindwa kujistiri na niliwaahidi. Leo nawafukuza kistaarabu.
Lakini mama wewe sio mimi.
Wewe! Unaona huu mkono? Unaona huu mkono ulikoelekea? Ndio huko mnatakiwa muelekee.
Mimi siendi bwana kutumbulanga. Kwa nini kimetokea Nyadi?
Nje!
Kimetokea nini bwana?
Hivi kumbe hamnijui.
Umfukuze huyu aloya bananga huyu.
Hamnijui.
Kwa nini nimefanya nini?
Kumbe hamnijui wewe. Toka, simama.
Yaani mimi nilikitaka kujua nimefanya nini kwani?
Simama.
Umeharibu wewe, umeharibu, umemfanya mwana baba kule ametufukuza huku.
Hebu simama.
Ama ngoja bwana kutumbulanga bwana.
Beba mizigo yako ondoka. Ai ai ai.
Yaani mimi si tusamee bwana kutumbulanga bwana.
Nakwambia ondoka. Nitakupasua wewe, usinipandishe mizimu yangu ikapanda wewe.
Tunaenda wapi sasa?
Usinipandishe mizimu ikapanda, naomba uondoke.
Simu hiyo.
Toka nje nimekwambia.
Wakutumbulanga, wakutumbulanga.
Toka nje. Toka nje.
Basi bwana, basi bwana, basi bwana wakutumbulanga bwana.
Toka nje. Aya, toka nje. Pumbavu tena hata hapa usiingie tena. Mtoto mabalazuru anaweka roho yangu iko juu, sijielewi. Oh! Ah. Oh, hata nitaka kwangu kwa amani.
Mwetu mikanda ndefu hapa tangu mama la tutimua hatuoni magari limeandikwa buti la nzungu hapa wala kwali baraka kwali baraka.
Yaani mimi nachosema tungepata magari yameandikwa Kibiti ungekuwa mwanzo nzuri sana.
Sasa magari yape kwashi.
Ndo naangalia makini sioni gari la Kibiti hapa.
Sema mwana mama analombaya yule.
Ah. Nkuchi mimi nilikikwambia tokea mwanzo yule sio mtu. Wakutumbulanga sio mtu yule bwana wewe bwana.
Sasa hapa mimi nikapata wazo la mbone tunitafute Konde bwana Rajabu yule Shitogoli kule ndugu yetu yu.
Konde boy, yani katika siku umekuja na wazo zuri leo bwana wewe bwana.
Alafu sasa tukimuona tunafanya kung'ang'ania, so na kaka nyuma nyuma kama pungu.
Nilikisikia mimi Konde Boy mara ya mwisho alikupo Dar Live Mbagala, itakuwa ndo kwake hapo.
Sasa Mbagala unapajua au unaanza kunadi?
Tuende tufuate magari mengi yanaenda huku, itakuwa magari ya huku ndo ya Mtwara. Konde Boy kwake Dar Live Mbagala, tuende. Nisikilize mimi utafaulu.
Haya haya tuke.
Tuende.
Mwali ana banga huyu.